Ndio nasikia Pam, Pastor Pamela Situma and Pastor Georgina Situma. Pigia Yesu makofi. Hiyo familia imebarikiwa, si ndio? Amen. Huyo ni sister yangu. Familia imebarikiwa. Na imagine wale ambayo wamebarikiwa kwa hiyo familia ni sisi ambayo walikuwa wametudarau sana. Haleluya. Ni boma ambayo ilikuwa yani kicheko. Haleluya.
Amen.
Na ni sisi wasichana ambayo tulikuwa tumetengwa. Haleluya.
Amen.
Juzi nilikuwa Western nikiwapangia matanga. Haleluya.
Amen.
Na sisi ndio tulikuwa yani wakipanga kitu huwezi sikia. Ni Mungu, sio maringo, si ndio? Haleluya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Jane Rose ni sister yangu wa kiroho.
Amen.
Na kama ni my menda, kama mama yangu menda wa uimbaji.
Amen.
Haleluya. Na tukienda mahali wanatuitanga twins. Haleluya. Ukiangalia kitoko kitoko karibu tufanane, si ndio?
Yes.
Amen.
Amen.
Mpaka sauti, si ndio? Ukiangalia huyu pia sauti pila mwili nini? Ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Nawapenda sana maana nikarudi tena.
Ya karibu.
Nimeacha watu huko wanalia mam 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 mam. Kama vile nyinyi mnalianga mama akitoka kwa miau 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 kama pusi. Haleluya.
Amen.
So huko pia wanasema mam miau miau, lakini tunajua tunahubiri injili ya Yesu.
Amen.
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 Nimeoleka, niko na mume mmoja wa kiume na watoto wanne. Niko na wasichana wawili na vijana wawili. Msichana wa kwanza sasa anaenda university, nashukuru Mungu. Alipita mtihani anaelekea university.
Amen.
Wapendwa, Mungu anawapenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikilia mama yenu kwa mkono.
Amen.
Shikilia baba yenu kwa mkono.
Amen.
Kuna kitu ambayo mtapokea. Bwana Yesu asifiwe. Na mnaenda mbali. Niliingia hiyo channel nikaona watu wa brown brown kama wa black black. Hallelujah.
Amen.
My sister hapo ameniambia, nikasema hawa black black. Nikafurahi sana.
Amen.
Nilifurahia na nikacheza na nikaruka na nikaambia Mungu asante.
Amen.
Maana tunaenda mbali.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi mwenyewe nilikuwa nisafiri huu mwaka mwezi wa 6 niende US. Mimi sikusoma lakini naenda.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi nilifika class 8. Mimi najitambulishanga by the way.
Amen.
Unaweza anza hapo Kiingereza kidani nishindwe. Lakini ya Mungu niko nayo. Maana naenda kuongelesha wasungu.
Amen.
Yes, si ndio? Hallelujah.
Amen.
So next year mwezi wa 4 nasafiri naenda US. Na nikienda najua pia nyinyi mmeenda.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Nikienda pia nyinyi Juu maana kuna kazi huko na nitafika kwa bishop wangu niwaambie niko na watoto wangu hawana kazi na wamesoma kuliko mama yao.
Tumeenda. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami sitakataa kutoa hapa mmoja wawili.
Amen.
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 Sitakula nyama peke yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine hapa by the way, kuna wasungu hapa, si ndio? So mnafaa kwenda.
Wako.
Wale wenye wanalia sana wakihitaji kwenda US mtaenda.
Amen.
Tumeona waplaka walikuwa hapa.
Yes.
So tumeenda.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mimi siendangi mengi. Unaweza kuwa unasikiliza tuendelee na kumbe namaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Watu wanasumbua. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na Mungu ametenda. Masaa imeisha. Kuna wimbo ambaye ningewekea niliimba na Rose Muhando, but masaa imeisha. Kuna wimbo mwingine ambaye nimetoa juzi mpya kabisa. Nilikuwa kwa Sulu FM kwa radio, walikuwa wanaupenda sana. Na nashukuru Mungu maana tunaenda mbali. Agent Rose alikuja nikamwambia hapana. Alikuwa akuja kwa kanisa yangu, nami nikasema hapana. Wacha nimlete kwa my sister kwanza.
Haleluya. Juu kwangu anakuja lodge.
Amen.
Niko na album, nasindua albamu yangu ya pili mwezi wa 6 tarehe 25. Na wakaribisha wote, karibuni.
Kabucha.
Nitawaletea card na nawakaribisha sana, nikiwaona nitafurahia na tutafanyia kazi pamoja.
Amen.
Haleluya. Tuingie kwa neno. Niko na CD hapa, yule ambaye anataka kunisupport kwa huduma yangu. Mimi nikienda mahali, mimi sipakei ati nataka pesa wala mafuta. Mimi mwenyewe Mungu ameshanibariki, si ndio? Amenibariki na nini? Si ni nikipata so moja, si nimefika Mlolongo. Kwangu ni Machakos. Wakamba hoye. Yes. Ndio uliona wakisema titili titili titili, pia mimi nilikuwa nafanya hivi. Haleluya. Huko nimenunua shamba huko na nashukuru Mungu. Na tena tumekuja Mlolongo, kanisa iko Mlolongo phase 3. Na hapo Syokimau pia Mungu amenibariki na tuploti tuwili. So tunaenda kujenga. Sasa Ukambani ni nyumbani na kwangu ni Embu. Wapi wa Kikuyu? Makofi kwa Yesu. Yes. So niko na CD hapa, ukitaka unaweza chukua na 100 tu, na ni video. Iko na video. Tuingie kwa neno. Tunasoma Waefeso 4 kamstari ka 31. Haleluya. Waefeso 4:31. Msomaji mzuri, tuendanishe na yeye pole pole.
31 inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu.
Uchungu wote, maasira, matukano, makelele siondoke kwenu. Haleluya. Machungu ya nini? Yote. Kelele, matukano, hasira, kelele sitoke kwetu. Haleluya. Hasa tulipokuwa tunaomba, Bwana Yesu asifiwe. Sikupanga kusoma hii neno, but tulikuwa tunaomba neno likacha hivi. Haleluya. Nilikuwa nimepanga lingine, kumbe hili linakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache makelele. Wamama, tuache makelele. Katika nyumba zetu tuache makelele. Tutakapoacha makelele, utaona hata mzee wako anakuambia kesho ni Sunday. Mama nani? Akaka nguo nitengenezee, kesho naenda kanisani. Haleluya. Makelele tua hasira. Tuache na hasira. Hasa kama umefaa hii. Nimeonyeshwa watu kataa wawili. Kama ulikuwa nayo kwa kichwa na ukakasirika ukatamka neno, nenda ukatupu. Maana nimewaona, Mungu ndiye alinionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaweza kuweka wazimu ama inaweza kubariki. Haleluya. Ama inaweza kuweka mwingine wazimu, na wewe mwenyewe utaiarwa peke yako. Haleluya. Utaiarwa nini? Peke yako utaiarwa. Wale ambaye waelewi, yani unaona ndugu yangu utaiarwa nani? Kwa Kiswahili nini? Utaiarwa nini? Utachipu peke yako. Tuseme utasimama kwa kiti cha hukumu na utachipu peke yako. Ndio maana nasema utaiarwa. Haleluya. Tuache hasira, tuache chuki, tuache kelele, watu wa Mungu. Mungu anawapenda.
Kuna vipawa hapa mama, kuna watu hapa manabii, kuna watu hapa waombezi, lakini mahasira zimejaa hivi. Kuna waimbaji hapa wa kimataifa, lakini mahasira yamejaa hivi na kelele. Haleluya. Sichakuja kwa. Mnanipenda? Amen. Tunasomeshana. Amen. Leo atakucha ataona. Alinunua chakula. Leo akuli. Haleluya. Sunday nikicha nimefaa, nimefunga. Haleluya. Mzee ananiangalia, ni huyu. Sunday siendi kanisani. Haleluya. Ukifika kwa nyumba anasema, nani wewe mama? Mama Devi. Ulikuwa unaimba mzuri sana. Wachana na mimi. Haleluya.
Amen.
Tuache makelele, watumishi wa Mungu. Tutabarikiwa. Tutasonga mbele. Endelea baba, kidogo tu. Endelea tu kidogo, namalizia.
Pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi,
Iweni wafadhili ninyi kwa ninyi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufadhili ni nini? Huh? Huh? Ufadhili ni nini baba? Haya, uko kilasi. Ufadhili ni nini? Nimefika. Amen. Kusaidiana, si ndio?
Amen.
Ya, mwenzako akiwa na hukumu, chukua kama yako.
Ndio.
Usianze kusema uliona jana vile walimchapa. Hey, uliona baba jana kulinuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watumishi wa Mungu ni kusaidiana na kushikana mikono.
Amen. Amen.
Mwenzako akiwa na shida iwe yako.
Amina.
Haleluya. Kama hana kazi, pepa msalaba.
Amen. Yes.
Hakika mimi mama sijui kama wewe. Wewe naona umebarikiwa. Naona tu. Mimi Mungu aliniletea washirika ambao wanalia. Haleluya. Nami nawaombea wanapata kazi. Tena kazi yao wakipata kazi bado wanalia. Nashangaa. Hii kilio itaisha lini?
Kila mahali.
Haleluya.
Amen.
Lakini nachukua ya msalaba kuwa yangu. Na sitaenda kuambia huyu nilisaidia huyu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikipea huyu nguo, sitaenda kuambia huyu nilipea nguo.
Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Lakini nikitolea huyu kiatu nimpea mzee. Alafu akikuja kanisani sasa unajua amepiga hivyo, anatembea. Sasa mimi nasema mimi ni mimi nilichukua ya mzee. Haleluya.
Amen.
Baraka nini? Kwisha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Iweni wafadhili. Tupendane, tusaidiane na tusonge mbele.
Amen.
Mungu anatupenda sana. Amen.
Amen.
Mwenzako kazi, kuna mahali kuna kazi wanataka mtu. Na wewe unafanya hivi. Kuna mwenye alinifanyanga na sister yangu ananifuata. Na sitaisahau. Na saa hii namlisha. Na naambia Yesu inuliwa. Naleta mingi nimpe. Pe. Akaniambia Georgina. Kati huo nilikuwa nafanya mchengo. Kuna kazi ya kupika kwa shule. Nikasema haleluya Mungu nilikuomba. Akasema kimbiani. Enda uchukue document. Nendeni ukafanye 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 OC. Nikakimbia. Wakanikula 3,500 za mchengo. Haleluya. Mpaka saa hiyo barua iko kwa nyumba. Na iangalianga hivi. Nikapimwa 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 nikapimwa. Kimbia hapa 500, hapa 15, here ngiri. Nikapepa. Sasa nimepepa kwa nini? Ya bahasha. Sasa kubwa hivi. Sasa naonyesha watu mimi nafanya kazi kubwa sana. Sasa natembea naenda kazi kubwa. Woi! Haleluya.
Amen.
Wa! Kumbe huko kwa kijiji anaambia watu mimi Georgina siwezi mpea kazi. Kuja nikupeleke kazi.
Ndio.
Mimi sijui. Huyu akaenda akachukua kazi. Mimi nikaja nikaenda kumtafuta, nikamwambia ndio hizi. Akasema enda ukae kwa nyumba sasa. Simu wanakupigia, ongojea. Kesho, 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 kesho.
Amen.
Kesho mimi sikuenda mjengo. Nimengojea simu ipigwe niingie kazi. Haleluya.
Amen.
Simu
Hakuna.
siku ikafuata simu.
Hakuna.
Nikimpigia simu yangu anakata. Nikaamuka. Nikaenda kwa foreman, alikuwa anakaa kwa kijiji, niende nitafute kazi. Naambia foreman, kazi ilisha. Wewe ukuja kazi siku mbili, hakuna kazi. Ah! Watoto watakula nini? Nitalipa renti na nini? Haleluya. Nikaanguka chini kwanza kwake. Nikalia machozi sana. Mzee wangu alikuwa amefungiwa ushako na corona mwezi 2020. Nililia kwa uchungu. Akaniambia, mam, kesho kucha kazi. Haleluya. Nilipotoka kwa hiyo foreman sasa nikafurahi. Nitaenda kazi, naimba kawimbo kangu, haleluya. Mungu umejibu maombi. Nikifika hapa rafiki akasema, "Hey, mama, hivi mambo poa. Uchaenda kazi? Nini? We, sister yako alisema hawezi kupeleka wewe, alipeleka fulani job." Nikasema amen. Haleluya. Tusikuwe hivyo. Tusikuwe hivyo wapendwa. Chukua huyu kama sister yako.
Amen.
Amen.
Chukua huyu kama ndugu yako.
Amen.
Amina.
Basili aburende sikhayo nani?
Oh.
Sikhayo. Kwa kabila lingine inafaa mtu wako wa kabila yako akiwa hapo atakuweka
Ehe. Kwa karibu utapata.
Yes.
utapata. Sili aburende sikhayo nani? Oh.
Oh.
Hivyo ndio kwa Kiingereza.
Amen, hiyo ni Kiingereza. Yes. So mkiwa hapa tuko tumbo moja.
Amen.
Msiangalie ni Mjaluo, ni Mwembu, ni Mluhya, Mgamba, Mkisii, no!
Mkamba. Aha. Mhm.
Tuko tumbo moja.
Amen.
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 So ukiangukia mahali unaangalianga kwanza kwa kanisa yako, unapika macho yote.
Mm.
Wamekwambia, bro, kuna nafasi hapa. Unapika pika pika pika. Unapikia mama. Mama fulani ako na kazi kweli. Mwambie akimbie. Hiyo ndio umoja. Na sasa mkipata kazi wote, si tunanunua kiwanja kubwa sana, tunajenga kanisa na tunaweka mpaka shule.
Ndio. Amen.
Na unajua, acha niwaambie siri moja, namalizia.
Yes. Mhm. Tuambie.
Madhabahu kuna siri, maana ikajengwa.
Yes. Yes.
Mimi nilipokuwa nafanya hiyo mchengo yangu, sikuwa nakula pesa zote. Nilikuwa nakimbia, hata kama kanisa imefungwa napigia pastor simu. Namwambia baba, nataka kuingia kanisani. Enda kwa fulani, chukua ufunguo. Nakuja naanguka hapa, naomba. Ninaweka hapa kitu.
Amen.
Na ninaacha hapo. Mimi sijui mwenye ataokota.
Amen. Amen.
Mimi naenda. Nikipata pastor. Imagine siku moja nakumbuka nilikuwa na 200 na sina chakula kwa nyumba. Nikapata pastor kwa kanisa anaomba. Niliingia. Wakati huo tulikuwa tunanunua unga 8 bob. Nikanunua unga mfuko moja na sukari na maziwa. Hiyo 200 ilikuwa mingi sana. Nikakuja nikapea baba, shika hiyo. Aliniombea. So kupitia kwa madhabahu Mungu anakuinua. Na siri ingine ya mwisho, msiai kuongelea watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen. Usiai kuongelea mtumishi wa Mungu.
Amen.
Leo amekuja na kiatu, uliona huyo mwenye huyo ati pastor amefunga purple plus blue. Kiatu ilikuwaje? Haleluya. Na hata alinisinya.
Amen.
Hata haoni masaa inaenda. Na nimepiga omena yangu na panya inakuanga kwa nyumba. Sasa nimekuja omena imekuliwa. Nakula nini? We. Haleluya. We ukienda omena imekuliwa sema Mungu ni mapenzi yako. Najua nitakula nyama. Haleluya. Na una shilingi, nakula nini?
Amen.
Utaona tu mtu anapiga simu. Mam, niache.
Kama miaka yako nilikuwa nako nakutumia, nikutumie namba gani? Si umekula nyama ya 100. Hata 50 bob, hata 30 bob.
Amen. Amen.
Unaendanga unakata kanyama katati na kitunguu ya shilingi 5. Unakuja unaweka hiyo kitunguu na unachukua kitunguu na kuweka kwa meko tena. Haleluya. Na unakatakata mzuri, unakaanga kanyama katati na unaweka cabbage ndani. Si umekula nyama.
Sana.
Yule mwenye amekula kilo 3 na wewe si mmefanana.
Sana.
Yes, na maisha inasonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kununika. Leka yani sijui nisemaje. Kukusunika. Mimi Mungu aliniumbaje? Nikapata tu mzee wa kelele. Haleluya.
Amen.
Ambia Mungu, Mungu ulinipea huyu wa kelele na nikashukuru. Naomba umpatilishe. Apoe kabisa.
Amen.
Arudi chini kabisa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Atarudi chini. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Wacha niwaipie si. Mimi wangu kitambo nitoka kwa nyumba, saa hii ni miezi 2. Sijairudi. Sijairudi Machakos. Sasa nilikuwa Mlolongo kwa church, nikapata watu wengi na wahutumia. Kidogo simu ikapigwa, baba amekufa nyumbani. Nikakimbia kwetu, nimemaliza 1 week nyumbani. Nimerudi huku wiki wana imeishia hapo. Lakini nilitumanisha nguo, nikatumisha kijana. Nikapiga simu, mzee! Yes ma'am, bas. Ingieni hapo. Masanduku. Chukua nguo ya blue, chukua ya pink. Umechukua? Hey. Weka kwa bag. Pewe kijana niletee. Unaenda wapi? Western. Haleluya. Na wengine naye wakiona upendo iko kwa nyumba zenu, wanaingilianga wanasema ailisha kawa.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ewa mukatika upe murwe.
Ni kweli.
Mbokafura maka upe murwe. Leo kumusenja wesulo ndoko.
Kafula sina.
Haleluya. Alitolea wapi venye hukuona na akakupika? Si ni upendo? Si ndio? Sasa ni Mungu. Si yeye ndiye aliwaunganisha?
Yeah.
Sio upendo idumu.
Ndio.
Ndio.
Mwanadamu anaingilia wapi? Mimi niliambia wangu.
Hakuna.
Tutakaa hivyo, si ndio? Atasema, yeah mama. Yes. Wow. Mimi nimeoleka huko wanasemanga mkapira, lakini wananiheshimu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana nimechonga, nikachonga, nikachonga, nikachonga. Wachawi wote wanaisha huko. Walikuwa wanawamaliza, wamebaki vijana wawili peke yake. Nikasimama kwa boma nikatoa laana. Nikasema sasa na hii wa mwisho. Mimi mkapira naongea. Wakasema ni Mluya. Akasema hai. Wanaongeanga kama wamekufa. Nikawaambia, ukiwa mzee wangu ama mtoto wangu ama mimi nitaamka tutatembea na wewe nikikushika mkono. Wakaenda. Nikisema ni hiyo kabila, unaona wananiangalia wakicheka, wanaogopa, wanaogopa sisi sana. So kifo ilisimama kwa kina mzee wangu.
Amen.
So simama. My sister, simama.
Amen.
My brother, simama.
Amen.
Mtu asitenganishe ndoa yako.
Ni ukweli.
Mtu asiingilie ati mukasie ali aniyompangiranga busa mara babukusu befwe ni wesitengani. Pole, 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 pole. Hayo mchekesha, wacha niwachekeshe. Unaona Waluya wanaume.
Ehe. Ndio.
Ui. Ui. Labda yule mwenye alichongwa akachongwa akachongwa yote. Na bure. Hata anaweza fika hapa aimbe vile ndugu yangu alikuwa anaimba kwa ule wa shati. Ule hapa.
Ndio ule.
Ni huyu. Ulibadilika sura. Haya. Kumbe kuna sura kubadilika.
Ya Yesu.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Nawaambia mkikaa tu mzuri kwa nyumba hivi utaona maajabu.
Eh.
Mtu anatokea tu huko. Kwanza sisi wasichana tuko na kiherehere sana. Kwa hiyo familia. Kwa hiyo Waluya, wasichana ndio wabaya sana. So wanaume chungana na wasichana.
Mlamwa. Hapo sasa pitishe kameringa tu. Leo mkasika walaria amengu. Haleluya. Wewe mwenyewe unafuata. Na ako kanatengeneza kwake.
Ni ukweli.
Kwake kameshikilia hivi. Wewe unapomoa yako.
Ehe.
Mlamwa akishaenda kanacheka tena. Alafu kanarudi kanasema nikutafutie mwingine. Haleluya.
Amen.
Naye anakuja wa kisirani. Ukicheza hivi anakuweka kofi na hakuna kuongea. Na ni mwanaume. Niliona mwingine anatandikwa na anasema hapa ni kwetu, hapa ni kwangu. Kama unataka wewe ondoka ukaende. Mwanaume sasa. Mwanaume alikuwa anaishi huko nje na mama anaishi. Haleluya.
Amen.
Sema sio sisi.
Sio mimi.
Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. My sister, karibu.
Amen.
Mimi hayo na kuanga tu machache hivyo. Wacha amalizie na tuwaombee. Na kidogo mama.
Mupigie makofi watu wa Mungu. Amen.
Wacha nimalizie tu kidogo. Nisiende nikaulizwa. Amen. Sitakangi kuulizwa. Si ndio? Wale waimbaji ambaye niliombea hiyo siku yenye nilikuchanga wako wapi? Walitoroka? Mmoja ndio huyo. Kulikuwa na mwingine mnono brown. Alioleka.
Hayuko.
Amen. Kuja mama. Uko na uhakika, uko na moyo wa kuimba. Uko na nyimbo. Umeandika. Nyimbo zako zinakuja aje? Ikikuwa kama inakuja kama njia zangu, naenda kurekodi wimbo moja kwako. Nakujanga aje?
Bwana Yesu asifiwe. Yangu wakati keyboard hata keyboard inapigwa huwa naletewa wimbo ama wimbo fulani ikiimba kwa redio naletewa hiyo wimbo natunga alafu naimba. Kwa sasa nimefikisha kama 5 hivi.
Pigia Yesu makofi. Nataka kufanya kitu moja ndio Mungu isiwe tu naongeanga nikienda. Amen.
Amen.
Penye Mungu amenitoa na penye Mungu ananipeleka, nimeona mkono wake.
Amen.
So huyu msichana nitaenda kumrekodia wimbo ya kwanza.
Amen.
Amen. Wakati mwenye mtakuja loji yangu, pia nyinyi mko na mwimbaji. Na my sister pia nimesikia akisema kitu. Amen. Na mkuje muone vile raha inakuanga kwa loji. Wale waimbaji ambayo mnaimbanga mkijikwasa shauri yenu. Hapo sasa utajipuka tu useme, wacha niende. Maana kuna kuanga smart. Mnacheza hata njaa hakunanga njaa. Amen. So my sister, I think mtakukomboa pasi. Aki ningependa tu niwaone wote. Nitafurahi sana. Maana nawapenda. So huyu msichana nitaenda wimbo moja unione kabla sijaenda. Wewe my sister, huyo ako na kipawa kali sana, lakini hasira.
Sana.
Hasira. Mam, usiongeenge kama umevaa hizo na hiyo kitambaa. Toa kwanza, maana unaweza ongea mtu apate wazimu ama wewe mwenyewe. Amen. Unaweza jikwaza haraka. Roho wa kujikwaza haraka tupu. Unakonga mguu chini. Mimi nilikuanga hivyo. But saa hii hata unitusi, hata unifanyie, mimi nacheka tu. Haleluya. Lakini nilikuanga nikiona hivi. Maana Mungu alinipewa kipawa cha kuona kila mtu.
Hata naambianga Mungu ni nini? Maana naweza kuja kwako usinisalamie mzuri na unipee chakula na sitakula. Haleluya. Na si kwa ubaya, sio kwa maringo. Kumbe huko umechikwaza kitu tu, hata si kwangu. So siwezi kula. Ndafurahi tu, wewe hata utaelewa. So mam, ungekuwa kama sijui kama mimi yani nikiangalia hivi najua vile huyu anawaza. Najua vile huyu anawaza. Najua vile huyu anawaza. Ungekuwa hivyo ungeenda wapi? Maana kuna wengine hawezi kuwazia mazuri. Hata nikiongea hivi kuna mtu anasema nisamalize. Amen. Yes. Kuna mtu anasema tuna huyu akaokotwa wapi? Amen. Na unajua sasa tunajipea tu nguvu. Tunaambia Mungu kuna wengine wanahitaji. Wacha wasikie. Amen. So omba roho ya hasira ikutoke. Na utafanya kazi kubwa sana. Utaonyeshwa kwa runinga. Usaidie mama kazi. Na wewe. Wewe. Kwanza wewe alama kabulu umenisumbua sana. Na ule. Amen. Yes, achana tu. Hata ukiomba, hata konga ukienda kuuma mdomo chini pa. Inuka, wacha waseme. Unajua kenye unafanya.
Amen.
Uliitwa peke yako.
Yes.
Utaenda peke yako.
Amen.
Na utajibu peke yako.
Amen.
Amen. Mimi naambianga mzee wangu, mimi sitakupepea yako. Mtoto wangu mimi sijui yangu. Nitayarwa peke yangu.
Amen.
Barikiwa sana.